Yo, check the mic, 1, 2. This is how we do. Dropping intellectual jewels for the whole entire crew. It's that Jerubongo Nzuri, the flavor so brand new. Yenye mvuto got you thinking, word up, that's the truth. The knowledge is power, it shines like a light. Jerubongo Nzuri, making your future bright. The rhymes are ill, and the flow is so tight. Yenye mvuto, word up, all day and all night. Word up!
Yo my people, this is Jerubongo Podcast. Leo nipo na mwanangu kutoka Kenya, tupo katika episode ya 7. Niaje mwanangu?
What's up my guy?
Kama kawa, vipi harakati?
Mi niko poa sana, labda wewe ndugu.
Wanasemaje Kenya?
Ah, Kenya tuko poa, tunasema tu one time. Na niko kadi wadau.
One time na Kasongo, sio?
Ah, Kasongo lazima aende nyumbani, tunasema drain the swamp. Kila mtu arudi makwao, eh?
Hivi Kenya unatokea sehemu gani?
Mimi nimezaliwa mahali panaitwa Bungoma, Kenya. It's the western part of Kenya. Lakini nimesomea towards the Nyanza part.
Nyanza part.
High school nilikuwa pahali panaitwa Kanga High School. A really nice school. Alafu university nilikuwa Maseno, the Maseno University.
Maseno University.
Ken.
Kwa sasa wewe katika Ukupo University tulikuwa tunachukua sisi kibongo tunasema mchepuo. Ulikuwa unasomea kozi gani hapo?
Nyinyi wabongo na Kiswahili. Sisi tunasema course.
Course.
Kwa Wakenya wanaotazama hiyo ni course.
Course.
So mimi nilifanya procurement and supply chain management. So inahusiana na uchukuzi.
Uchukuzi,
Kuchukua mambo kutoka mahali pamoja kupeleka mahali pengine. Kwa hivyo that's what I did in campus na hiyo ndio ilinileta huko.
Hivi uchukuzi it means that unachukua mazao from the maybe from one place to
Producers, yes. So tunachukua from producers, manufacturers, retailers, tukipeleka to the final end consumers.
producer to
Yes. Hiyo ndio kitu tunafanya.
Na mnakuwa mna base kwenye mazao maybe ya kilimo au
Najua mbona unauliza hiyo, ni kwa sababu ya kitu ilinileta huku. Lakini la, procurement and supply chain management entails a different variety. Kwa mfano, ukiangalia kitu kama Amazon, it's the same thing. Ni kuchukua tu, ni logistics.
Like a B2B business.
Exactly. So ni kuchukua kutoka kwa eneo moja ukipeleka pale pengine. Inaweza kuwa mazao, hiyo ndio ilinileta hapa kwa sababu ya uchukuzi wa bidhaa kutoka kwa mashamba.
Kwa mashamba mpaka kwa
Naam. Yeah, alafu kuna kutoka kwenye manufacturers ukipeleka pale pengine. Naam, hizo ndizo zilizonileta huku.
Na kwenye hiyo na mazao gani ambayo uko mna base sana sana?
Well, for me, for my internship nilikuwa pahali panaitwa Kikuyu Water.
Kikuyu Water.
So hiyo ilikuwa mahali pa maji. So the best thing about procurement is that iko versatile. Ina cut across kila inaitwaje, kila ulengo wa biashara.
Kila ulengo.
Naam. Usinicheke ndugu, nang'ang'ana na Kiswahili. Lakini, kila ulengo wa biashara.
Yeah, sure.
Kwa hivyo procurement is in each and every company.
Kila ulengo wa biashara.
Kwa hivyo tuko kila pahali. So kilichonileta hapa ni mazao ya agriculture. Hiyo ndio iliyonileta hapa na nashukuru Mungu ametuleta humu.
Na hapo nilikuwa na swali langu la kizushi.
Niulize.
Hivi ile day ya kwanza ile unapanda Kenya Airways au maybe Ethiopian Airways ilikuwaje?
Ndugu nakwambia nilikuwa nimeogopa. Mimi sitakudanganya.
Yeah, sure.
Wajua, msinicheke lakini the first flight yenye nilichukua ilikuwa ya kunileta huku. Afterwards obviously kuna ndege zenye tumechukua kwenda Eilat na Haifa, different places in Israel. Lakini the first plane, ama let me say the first international plane ilikuwa kukuja huku. Kwa hivyo nilikuwa nimeogopa, sikujua nini inaningojea huku Israeli, sikujua ni nini naenda kufanya, sikujua watanipokea aje. Na unajua pia kwa mtandao na vitu ambazo mnaona, nilikuwa nahofia racism na vitu kama hizo. Lakini nilipofika Everything is okay ndugu.
Everything is okay. Everything is top.
Everything is okay. Vile Diamond alisema, tangu mpate pesa.
Lakini Diamond mnambeza beza, lakini Kenya mnamkubali Diamond Platnumz.
Tunamkubali lakini kidogo. Ukiniuliza mimi bado he's not the king of Africa.
If you ask me, mimi nafikiria Bien ama the OG Khaligraph Jones.
Na nilikuwa na swali hapo hapo.
Niulize.
Ujue sisi wa TZ tuna mziki wetu ambao tunaita Bongo Flava.
Naam.
Original Bongo Flava is from Tanzania. Na nyewe wa Kenya asijui kama mna mziki wenu ambao ni original.
Tuna mingi. Unajua, no, that's the difference between sisi na nyinyi.
Every time you copy, maybe you copy from Jamaica, you copy from Afropop.
Hatucopy. Hakuna. Tuko na rhythm, ndio, sitakataa, tuko na rhythm yetu ya Kenya, lakini ukiangalia rhythm ya Kenya, it's not essentially based na beats za kutoka ng'ambo sana. Ni producers wetu wana mix, wanaweza kupata sound yenye ina sound Kenya, unaona? In as much as inaweza sound Caribbean kidogo, iko na roots zake Kenya. Na Kenya tuko na mengi, tuko na Afropop vile umesema, tuko na Arbantone, tuko na Gengeton.
Gengeton, no.
Tuna Gengeton. Hamwezi tufikia kwa hayo, ndugu, hamwezi tufikia kwa hayo.
No. Ujue Kenya mna Gengeton, lakini Gengeton na hizo Arbantone zote mnakuwa mmekopi kutoka kwenye Caribbean.
Sidhani.
Yeah, mnakuwa
Wajua Gengeton ililetwa
tofauti na sisi Bongo Flava. Sisi Bongo Flava, ukisema Bongo Flava original from Tanzania.
Najua. Nayo nitawapatia mko na authenticity yenu, lakini shida ni Bongo Flava imekwama. Wajua ukiiweka Bongo Flava ya 2000 na ukiweka Bongo Flava ya 2026, same.
It's different.
Ni same kwangu. Ni same kwangu. Beats ni the same.
No, the same.
Pengine walai, pengine useme mambo ambayo wasanii wanazungumzia ndio inaweza kuwa inabadilika, lakini ukiangalia ukweli wa mambo ni kwamba yote ni the same, unaona? Lakini ukiangalia Kenya tuko na mchipuko kila mwaka. For example, vile umesema Gengeton, Gengeton ilikuwa sound yetu ya Kikenya ambayo ilikuwa inaongelea mambo yenye inaendelea kwenye slums and stuff, unaona? Na ikashika. It was pushed forward according to the Sheng yenye ilikuwa ina trend hiyo time. Lakini ukikuja uangalie Arbantone, Arbantone ni remix za the olden times. Ukisikia kitu kama hii nyimbo ya soundtrack inaitwaje? TikToker.
TikTok.
TikToker TikTok anapenda kuzitoka.
TikTok, wameanza ku TikTok. Wameanza ku
TikTok anakonga TikToker.
Yeah.
Unaona nyimbo, wimbo kama huo umetoka na wimbo uliokuwa umeimbwa awali na Jua Kali, unaona? Kwa hivyo ni remix, unaona?
Na Jua Kali.
Sasa ni the best thing about Kenyans is that we are so versatile. Unatoka kwa eneo moja unaingia kwa ingine, na hiyo ndio inatufanya tunapenya katika market zingine.
Lakini nikuulize swali.
Niulize.
Kwa nini kwa mfano nyimbo nyingi za Kenya hazipigwi katika other place? Kuna msemo unasemaga, niona kwenye Twitter. Nyimbo nyingi za Bongo Flava zinapigwa kwenye night club za Kenya, lakini sijawahi kusikia muziki wa Kenya ukivuka hata Namanga.
Lakini unajua unasema other place, unaongelea Tanzania peke yake?
No, Tanzania, Congo.
Uongo. Nikwambie kwa nini?
Rwanda, Uganda.
Nikwambie kwa nini unadanganya? Kwa sababu Bien amechapa worldwide tour all around the world, that is, si ndio? Na amesell out places zenye Wakenya, wa Tanzania hata hawajaweza kuingia. The first African kukuwa na, no, not first African, kwa sababu kina Burna Boy washafanya hizo mambo.
Place gani?
The first East African kukuwa na arena tours all around the world, unaona? Now that is Afropop. Lakini ukisema vitu kama ati hatuchezwi
East Africa.
katika club za Tanzania na nini, uongo kweli kweli, kwa sababu sikia, ukiangalia tu vizuri, hata Wasafi Festival kuna Wakenya ambao walienda kule kuheadline.
No way.
Inamaanisha kwamba mziki wa Kenya unapenya.
Kama yupi?
Kama nani? Bien alikuwa kule, sivyo? Sikia, sikia, Willy Pozze hata ni wa kitambo.
Unajua, by the way, no. Naomba niseme, by the way, by the way, mimi ni mTZ, by the way.
Willy Pozze kwangu ni wa 2016.
Kwa Bien kidogo at least anaweza aka compete na wasanii wa Tanzania.
Naam.
Lakini ukimtoa Bien, wengine waliobaki hawezi akacompete.
Asante kwa kuuliza. Khaligraph Jones.
No.
Khaligraph.
Sasa Khaligraph ali battle, alishindwa battle na yule mwanadada Rosalie.
Ati alishindwa battle. Khaligraph alileta hip hop yenu ikaanza kukua, ikakuwa na uchangamfu.
No. No. No.
Niambie lini hip hop ya Tanzania ikasikizwa pahali other than Tanzania? Niambie lini?
Hip hop ya Tanzania.
Naam.
Inaweza ujue sasa hivi tunaenda international.
Niambie, aya,
Tunaenda international. Kuna msanii anaitwa Kanabino. Konde Boy, unamjua Konde Boy?
Hapana. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo.
Ashaenda kufanya show hadi Japan.
Wewe ushamjua Khaligraph, mimi simjui Konde Boy.
Unasema unamjua Konde. Ufuatilie muziki ya Tanzania?
Kwa sababu hajapenya.
No, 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 amepenya.
Wacha nikueleze ingine. Khaligraph amefanya remix za watu kadha wa kadha, sivyo? Khaligraph amefanya remix na anaitwaje, Rude Boy kutoka Tanzania. Si Tanzania, Nigeria, sivyo?
Nigeria.
Amefanya na Sarkodie, sivyo? Amefanya hivi juzi his latest mix ya Khali Cartel imepenya Afrika nzima.
Na nikuulize swali hapo hapo. Nikuulize swali hapo hapo. Nikuulize swali hapo hapo.
Naam.
Ni tuzo gani international ambayo Khaligraph ameichukua?
BET.
No.
BET ndugu, BET. Khaligraph ameshinda BET, amekuwa nominated, si ati ameshinda, amekuwa nominated BET.
Nimekuuliza tuzo ameshinda, umesema nominated.
Aya, Afrima.
Hebu ah, no, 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 no.
Afrima iko katika jina Afrima.
Unajua kwenye industry ya muziki, industry ya entertainment, kwenye nchi za East Africa, Tanzania is number one.
Naam. Naam. Ah, uongo. East Africa, tulia, East Africa, aya, tulia.
Unaenda sehemu yoyote kwenye entertainment.
Tumtoe Diamond. Tulia, umesema
Alikiba kafanya collab na Bien.
sawa sawa.
Umeona Bien?
Kweli, na ni nyimbo nzuri kweli, lakini uzuri umesema tumtoe Bien, nimesema tumtoe Diamond.
Yeah, sure. Yeah.
Aya, niambie nani mwingine amepenya?
Kwetu kuna Harmonize, nyimbo ya Single Again.
Uongo.
Nyimbo ya Single Again kwenye zile tuzo za
Nionyeshe pahali Nigeria ambapo watu wanaimba wimbo za Harmonize.
wanaimba nyimbo ya Single Again, wanaimba nyimbo ya Jaiva. Hadi ni Wizkid ka copy beat la Jaiva kwenye nyimbo yake.
Na hii ndio shida ya Watanzania. Mmepotoka.
Umetoka wapi? Lakini ukienda Nigeria ukizungumzia muziki wa Tanzania wanakuelewa, wanakuelewa.
Mmepotoka. Uongo ndugu.
Lakini uweze ukasema unaenda Nigeria sasa unazungumzia muziki wa Kenya.
Hapo hapo, na nilijua ungefika hapo. Aya, wajua Wahala ilikuwa nambari 1 Nigeria.
I don't know Wahala.
Wahala ya Bien na huu kijana wa anaitwaje? Wa Bandana anaitwa nani? Aliimba Bandana. Asake.
Sasa
Number 1. Number 1. Aya, tuingie katika Khaligraph. Khaligraph na Sarkodie, Ghana number 1. Sivyo?
kwa nini unamzungumzia Willy Paul?
Ah, Willy Paul. Ah, ukianza kuongelea watu ambao walishindwa kuimba ndugu, hapo unanikamata. Ah, Willy Paul kwa vyake ndugu. Willy Paul hata mimi simsikizi. Hata mimi simsikizi ndugu. Ah, sita kudanganya.
Na nilikuwa na swali la kizushi. Maybe kwa mfano ungetokea sasa unachagua wimbo moja usikilize. Hapo unapewa nyimbo ya Diamond Platnumz, hapo unapewa nyimbo ya Bien.
Bien.
Unaenda na nyimbo gani?
Bien. Ndugu Bien, unajua wajua Bien ako underrated kwa sababu he's just beginning his solo career, unaona? Sasa hivi ni solo career, tulia.
It's not about the beginning solo career. Wakenya wengi subiri, naomba
Wacha nieleze. Wajua solo career inamaanisha yeye kama Bien.
yeah.
Wajua tumemjua kwanza sana sana kupitia kwa Sauti Sol. Kwa hivyo ukisema Bien tu mwenyewe, Bien amekuwa tangu akwe anatoa nyimbo kama Bien yeye mwenyewe amekuwa anatoa hit after hit after hit, na hawezi weka uzushi katika hayo.
Yeah. Alivyokuwa Sauti Sol au alivyokuwa Bien kama Bien.
Katika Sauti Sol pia alikuwa anatoa hit after hit after hit. Ukitaka kuangalia, Sauti Sol is the first boy band in Africa kufanya tour in the US. First boy band. Na hata I don't think kumekuwa na yoyote ingine. Mnaweza kutuambia pale kwa comments kama kumekuwa na yoyote ingine. Alafu vile Bien amekuja, inauma, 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 lakini ona unaimba, ona unaimba ndugu.
Inauma, inabidi utazoea.
Mimi naam, naam.
Nimesema Bien ni msanii mzuri, ni msanii mzuri.
Haya, Dimension, iko hapo. Haya, yani ukitaka kuangalia Bien, alafu kolabo zake zina cut across.
Ndo hiyo amechapa nini na Matata, amechapa kolabo na Mario, amechapa kolabo na Alikiba, zote zinakata cross. Nikitaka ukiniuliza katikati ya Diamond mwenye sijui mara ya mwisho alitoa hit song ilikuwa lini, to be honest, the last song ya Diamond yenye nilisikiza ni Komasava, to be honest. Na kabla hiyo ilikuwa ile yake na Jux ya Enjoy, kwa sababu hiyo ilikuwa inakata cross, unaona.
Katoa nyimbo nyingine sasa hivi.
Lakini ukiangalia Bien kila siku anatoa hit after hit after hit, alafu ako versatile, anaweza chapa bongo hiyo yenu, anaweza chapa afropop, unaona, anaweza chapa love songs.
Nimekuuliza kwa nini nyie, nataka nikuulize swali.
Ndugu.
Kwa nini nyie wengi wenu wasanii wenu wengi hawa invest kwenye mziki wao? Hawa invest
Siwezi sema ni kwamba hawa invest.
in terms of promotion
Naam, naweza sema ni kwamba hatuspend pesa sana katika marketing na promotion.
ya marketing ya why?
Naam. Kwa sababu ukiniuliza kwa in the sense of talent, mtu kama huyu kijana anaitwa nani kutoka Coast? Masauti.
Masauti
Masauti anaweza penya vizuri, lakini hata Bien alikuwa katika podcast ya Mike Check akisema kwamba Masauti hapromote nyimbo zake.
promote why?
Hapromote. Wajua. Kwa hivyo nyinyi nanyi mnamwaga pesa nyingi sana katika promotion.
Tuna invest hiyo, ndio maana mziki wetu unaonekana.
Naam, ni kweli, lakini ukiangalia katika talent tuko almost at par, ila tunawashinda kidogo.
No, no, no.
Sitawadanganya.
Mnaweza mkasema mnaloshinda kwenye talent, lakini mziki wenu hauonekani.
Kweli, si zote.
Zote.
Si zote.
Ujue, unajua
Nimekuelezea kwamba Wahale ilikuwa nambari 1 ndugu.
kwa sababu gani Bien anaonekana? Sababu Bien anajaribu kasi ya kosa.
Na si Bien peke yake. Nimekuambia kwa sababu ya Khaligraph Jones.
Ukimtoa Bien nani mwingine anayefuata?
Khaligraph Jones ndio hiyo ako hapo. Haya, tuko na master wa kiki, eh? Kijana anaye tafuta clout chaser nambari 1 anaitwa Bahati.
Au unazungumzia Dragon Boy?
Hapana. Matusi tuache.
Mimi
Dragon testing.
Unazungumzia ndo msanii.
La, wala. Huyo ni content creator. Huyo ni content creator kwetu.
Na kwenye soko la content creation kwenye East Africa now, I don't know, maybe
Nangoja useme ati mko nambari 1 ni kucheke. Uniambie TikToker mgani wa Tanzania amepenya.
No, mimi nataka nikuulize swali ni positive way. Wewe unavyohisi kwenye na sasa hivi kuna content creator wengi. Wewe unavyohisi nowadays content creation inalipa?
Content creation inalipa ndugu, inalipa.
Inalipa kwa
Nina rafiki pale TikTok, anajiita Your Bestie Davis. Huyu kijana si ati hata ana followers wale wengi sana. Lakini ameshafika ile eneo yenye unaingia, huwa inakuwa 1,000 followers, alafu unaweza ingia live.
Oh, sasa. Oh, yeah.
Kijana anaingia live, pesa anatengeneza nzuri sana. Aya, achana na hiyo. Angalia Yaga. Okay, Yaga si wetu, lakini ameshasema ni wetu. Ako hadi naam, ni Msudan lakini ako na hii.
Yaga si Msudani.
Ako na hii ndugu. Ako na hii.
Yaga ni Msudi.
Yaga ni mmoja wetu.
Yaga ni Msudi.
Naam, lakini mmoja wetu.
Kuna mmoja
Tumekuclaim Yaga. Tumekuclaim. Yaga.
unajua nachompendea Yaga is best, best, best.
Aha.
One of the best content creator.
Yaga uzuri wake, he's so versatile.
Yeah.
Yaga hauwezi pata video yoyote ina trend na hajaeka sauti yake hapo.
Yeah.
Unaona, lazima atasema chochote hapo.
Yeah.
Na the best thing about him is that hataongea tu like kuongea popote, unaona? Atazungumza mambo ambayo yanaeleweka, unaona? Aya, tutoke huko tuingie kwa TikTokers wa kudance, sivyo? Tuna wengi. Kolo Blue ndo huyo ameshatengeneza pesa kutoka kudance, ameingia kuimba.
Na kwenye swala la content creation, nataka yani how people can make money through content creation.
Well, unajua ubaya ni nimekuja kutembea huku, nikajua kwamba we kuna pesa katika content. Sijui kama unajua, lakini huku kuna TikToker fulani, dancer tu, amepata deal ya Excel.
That's
That's an energy drink in Israel.
energy drink, yeah, sure.
Naam. Amewekewa sura yake hapo na anapata percentage ya profit. So you can imagine. So mi sijui A way yenye we can monetize, in a way yenye tunaweza pata hiyo pesa. Unajua Kenya, the number of views yenye msee anapata na yenye mtu mwingine anapata, tuseme Amerikani, sivyo?
Amerika tofauti.
Si hata tofauti, hata wakikuwa same, pesa zenye zinaingia, the money is so different.
But the money is different. Different, yeah.
Na sijui, alafu unajua now the funniest thing is that in Kenya right now, hey, Kasongo ameleta ujinga yenyewe, they are taxing content creators 15%. Watu kama kina Austin Muigai wanang'ang'ana kupigwa mabare katika filamu zao, alafu 15% inaenda kwa Kasongo mwenye hajasaidia na chochote, unaona? And unapata kwamba kitu kama Google na all these other apps ziko na headquarters in Nairobi, lakini monetization haijaweza kuletwa to the ground.
Na mimi naona navyohisi inaweza kasaidia content creation, unajua, kwenye swala la hata la utalii au pia people wanaweza wakarepresent vizuri.
Na angalia vile Speed alikuja Kenya.
IShowSpeed, yeah.
IShowSpeed alipokuja Kenya na wakatengeneza kila kitu kuzingatia
Standard anaitaka yeye.
standard yenye anataka yeah. Na wakati ambao alikuwa Kenya, like everything that he experienced ilikuwa ku market Kenya kule nje.
Alikuwa Kenya. Market Kenya.
Sasa niambie, mbona tungojee mtu mmoja aje?
Akati watu kuna ule jamaa, I don't know the name. Ni kama ni I think Dylan.
Dylan. Naam, Dylan, no, kutoka UK.
From Coast. Yeah.
Alikuja Kenya. Unajua ujinga wa Kenya ni kwamba, okay, hamna machungu hapa, lakini ujinga ambao tuko nao, naam, itabidi tuwapashe.
Waambie ukweli. Waambie ukweli wapone.
Unapata content creator anatoka kule ng'ambo, anakuja Kenya, the first place wanataka kumpeleka Kibira.
Sure. Kibira.
Unataka kupeleka mtu Kibira nini? Tushajua kwamba Waafrika tunaumia.
Akaone Goliath.
Naam.
Nilishangaa eti unampeleka IShowSpeed akaone Goliath. For what?
Ah, lakini Goliath mpatie nini? Mpatie props. Ai, ni mrefu ndugu. Unajua siku hizi talanta ni kukuwa mrefu. Lakini mpatie props. Alicheza basketball na yeye kidogo, eh? Alicheza basketball na yeye kidogo, eh?
For what?
Lakini to be honest, wajua kama tungeweza ku market the content creation yenye iko pale ndani. Angalia kina nani, kina Kari Wahu.
Kari Wahu, yeah.
Angalia kina Christine Kendi.
Yes, kuna ule mmoja wanamuita nani? Kuna mmoja content creation anatengeneza content za, wanamuita nani?
Za nini ndugu?
Kuna mmoja nimesahau jina, namuonaga yuko vizuri.
Lakini unaona ambacho naongelea?
Nikimkumbuka nitakwambia.
Naam. Unaona ambacho naongelea? If we push hawa watu, unajua we do not have to wait for foreign exchange, pesa kutoka ng'ambo ije ili tuweze kutengeneza pesa na watu kuzuru maeneo mbalimbali. Wajua, tukipata watu kama hawa wadogo wadogo ambao wanatembea Naam.
na video zao zinatembea kwa sana.
Wajua, Kama mimi niko Nairobi, sivyo?
Unaweza kujikuta some content.
Alafu nione kama Kolo Blue ameenda mahali Masai Mara, ananiambia, "Oh, ukikuja katika hoteli kama hii unalipishwa kitu kama tuseme 20,000," sivyo?
20,000, yeah.
Nikipata hiyo 20,000 ambayo najua wacha niende nifurahie, sitakani kutengeneza mpaka ifike 100,000 niende ng'ambo.
100,000.
Waelewa? Naweza chukua 20,000 yangu niende Masai Mara, hiyo pesa inarudi katika circulation katika nchi, kwa sababu hiyo 20,000 itaenda ilipe mtu nini, salary yake, Na hiyo 20 akishapata ataenda anunue mkate pahali, unajua, apatie mtu mwingine.
Niende Masai Mara. Katika nchi. Salary yake. Mwingine.
Like shida huwa inarudi tu kwa government.
Kwa
Unajua watu ambao tumeweka huko juu ni wapuzi, ni wapuzi.
No, it's not about wapuzi.
Ni wapuzi.
I think system zikibadilishwa zikaendana na, unajua, system zilizowekwa ni za zamani, za miaka ya 90.
Lakini sidhani, wajua, the Kenyan constitution right now, the 2010 promulgated constitution is one of the best, actually the best in the world. Imeshinda the US, imeshinda the UK.
Hizo ni story tu.
Ni ukweli. La, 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 la.
It's not about
Sikia, shida ni implementation, ndugu. Waelewa? Kama everyone mwenye anaingia pale, na sasa hivi wajua sisi kama Wakenya tunasema sisi ni Sifuna kwa sababu tuna matumaini kwamba Sifuna ataweza kuleta promulgation, tunaweza kufuatilia
Kufuatilia.
msimamo wa nchi ambao ulikuwa umewekwa kwa constitution vile tulitaka.
Vitu zikiweza kufuatiliwa tu according to the constitution, mambo yatakuwa vizuri sana. Mambo yatakuwa vizuri sana. Kwa sababu kila docket ina mtu pale.
Wewe unahisi Wewe nikuulize swali.
Naam.
Wewe unahisi kwenye swala la kufuatilia kuanza kufuatilia huo mfumo, wewe unahisi ni wajibu wa nani? Si wajibu wa kila mmoja kufuatilia mfumo?
La, nahisi ni kana kwamba sisi tunafanya kazi yetu. Shida ni wale ambao wako katika ofisi.
Kuna clip niliona, subiri, kuna clip niliona, I think iko kwenye Instagram kama sikosea au TikTok.
Naam.
Kuna mdada alikuwa ni mfanyabiashara wa kawaida hizi. Alikuwa anamenya, anauza matunda. Alikuwa anakata maganda ya matunda. Hapa chini kulikuwa na mfereji wa sewage wa kupitisha maji taka. Sasa unapokuwa na maji ya maganda yanaenda kwenye ule mfereji. Kuna mdada mwingine akatokea nyuma akanambia, "Huo mfereji ukiziba utamlaumu Ruto."
Naam, utamlaumu Ruto. Nikwambie kwa nini?
Kwa nini utamlaumu wakati ni wewe mwenyewe?
Nikwambie kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu City Council inatakana kukuwa inafanyia hiyo kazi ya ku clean bado. Mi najua, kwa kimombo, wacha niseme kwa kimombo.
Angalia, wewe umeishi huko.
Watu husema do not litter, sivyo?
Yeah.
Lakini wanajiuliza, nisipo litter, huyo mtu ambaye anatakana kufagia barabara atatoa wapi kazi?
Subiri nikuulize swali. Wewe umeona maisha ya abroad na jinsi system zilivyowekwa.
Naam.
Kila sehemu kuna dustbin. Wewe unaweza kuniambia unaweza ukatupa ganda barabarani ukasema kali kuna
Kweli. Umekuwa Nairobi?
Nairobi sijawahi kuwa.
Yapo, yapo. Dustbins yapo ndugu. Yapo. Yapo.
Wewe ulivyosema hapo ukasema eti
Yapo ndugu. Lakini nakwambia tu shida ni moja. Wajua hata huku majuu ndugu, hatuwezi danganyana ati kwamba tuna ukitoka kazini unaona watu wako na zile reflector wanafagia barabara.
Wanafagia barabara, lakini kuna time lazima utake responsibility yako.
Naam. Yes, ni ukweli, ni ukweli, lakini nakwambia sikia.
Haiwezekani ule
Unajua mfumo ukiweza kuadhibishwa kuanzia kule juu kufikia hadi huko chini itafuatiliwa ndugu. Because tell me, niambie, mbona uniambie ati sasa mafuriko yatatoka kwa sababu drainage zimeblokiwa na kuna watu ambao wanataka na kuwa wanafanya maintenance ya drainage.
Na mafuriko yalitokea pale CBD.
Unamaanisha C ya SEABD, eh? Niliona watu wanapiga mbizi town.
Iliona watu wanaanza kutembea na boti.
Lakini si Kenya peke yake. Nina marafiki Dubai ambao niliona wana post pia.
Dubai is okay because Dubai is desert, so maji
Yes, lakini bado kule Dubai bado kuna mafuriko. Niliona nina marafiki Dubai wanapost wanaonesha gari.
Dubai is okay even if we is Israel.
Yes, true.
Mvua zikiwa nyingi kwa sababu ni desert, maji yanatuama.
True. Lakini sasa ndo nakwambia hapo ndo tofauti inaingilia na Kenya. Kwa sababu kama tungeweza kufuatilia mifumo ambayo yamewekwa kuanzia pale. Nilikuwa nataka kukwambia hii wakati ulisema hiyo. Do you know that the only department in Kenya yenye inafanya kazi vilivyo ni KRA? Kutoza ushuru.
Kuna ule mnamuita nani ule? Ni sasa hivi sijui ana cheo gani Kenya ule anasimamia environment pale Nairobi, unamuita nani?
Yupo huyo.
I think you know.
Mosiria.
Bosi.
Achana na Mosiria.
Sasa hivi kama content creator.
Achana na Mosiria. Mosiria ni content creator kweli kweli. Kumbe wewe pia unaelewa. Mosiria ni content creator. Huyo achana na yeye.
Na mwangalia kasema jamaa namfuatilia jamaa kwa vizuri.
Mosiria hayuko serious. Unajua Mosiria alikuwa serious mara ya kwanza, kisha akapata kiki. Clout.
Yeah.
Clout ikikuingilia kwa kichwa, ndugu, kila kitu nje.
Yeah.
Nje. Sasa inakuwa nini itafanya watu wafurahie sana? Eh?
Na hapo hapo kabla hujaendelea, naomba nikupige na swali moja hivi la chombeza yenyewe watoto hivi kwenye wasichana wa Bongo na wasichana wa Kenya, yupi unaweza uka date naye? Na kwa nini?
Nimeoa. Nimeoa ndugu. Nina mke ananisubiri nyumbani.
Sasa mimi nakuuliza hii, just unasema tu, be honest.
To be honest, siwezi angalia wasichana wa Bongo kwa sababu nimeishi Kenya ndugu.
Kwa nini?
Nakwambia wakati Mungu aliketi chini kuumba wasichana wa Kenya, alianza na sketch.
No.
Kisha tulia, akachapa prototype.
Wewe muongo.
Alafu waona sisi katika Biblia alisema mwanaume Walitengenezwa kutoka kwa vumbi au walitengenezwa na plastic, ndugu?
Wewe kwa sababu uko na bibi Mkenya nasema.
La, nakwambia wasichana wa Kenya, tembea Nairobi.
No.
Tembea Nairobi utavunja shingo. Yani kuna meme fulani niliona.
Unajua kwa sababu gani mimi sitaki, yani so sema eti sitaki. Mimi napendaga wadada wa Kenya wanavyozungumza kile Kiswahili chao. Uko aje?
Ndugu tulia, nakwambia sasa, unajua hadi hao wenu wa Bongo wako Kenya bado. Au sasa kwetu tunawaita Wakosti. Kuna wale Wakosti.
Wakosti, ya, Wakosti wako vizuri.
Au sasa ni wale wa Tanzania wenu. Unaelewa?
Wakosti wa Mombasa.
Naam. Au sasa ni Watanzania. Sasa tuko na Watanzania Kenya na tena tuko na plus. Ndugu, nakwambia wa Kenya.
Lakini Wakosti wako vizuri wa Mombasa.
Kweli. Sitakataa. Sitakataa. Katika chuo kikuu tulikuwa tuna tuseme nini?
Bash.
I met a couple of Coastarians. Wazuri sana.
Wako vizuri.
Wazuri sana.
Kama Watize.
Lakini bado Watizi pia ni wazuri. Truth be told, katika maisha yangu hapa Israel, I relate more with Tanzanians than with Kenyans. Wakenya hatuna, tuseme nini? Events.
Yeah, events.
Naam, hatuna events zenye zinatuleta Naam, karibu sana.
Kuunganisha. Naona event nyingi mnazozifanyia huku. Maybe Wakuria wana event yao, Waluhya, wa nini wana event zao hadi huku.
Naam. Ukabila hadi huku. Leo ni ujinga mnafaa kuacha.
Mna ukabila hadi huku.
Hiyo ni ufala mnatakana kuacha. Mwezi niambia ati kuna Wajaluo, kuna Waluhya, kuna Wakikuyu, kwanza Wakikuyu.
Kikuyu.
Wadau, we are all Kenyans hapa. Hiyo ni ujinga. Yes, tunaelewa that mnaelewa your integration, lakini wadau, we are all Kenyans hapa ndani.
Integration, yeah, sure.
Hiyo ni Swahili Festival yote.
Sisi tulikuwa na Swahili Festival. Kwa ajili ya Watanzania wote, eh.
Na nilifurahia.
Yes.
Nilikuwa kule. Nilikuwa kule.
Uliona food?
Usinirudishe kule. Lakini bado hampiki kama Wakenya.
No.
Hapo ndio
Hujai kuwa kwa event ya Wakenya? Kwa event ya Kenya.
Luo Festival. Ndugu, ushaikula ugali unafinya unasema oh my Lord.
Kwa event.
Event.
Kwa event unakula ugali?
Ugali ndugu. Ugali. Ndugu, ay. Wakenya tuko eneo tu ingine juu.
Wewe unahisi kwa nini Wakenya wanaendekeza ukabila hadi abroad?
I feel ni vile tumelelewa. I feel ni vile tumelelewa kwa sababu wazazi wetu, I think hata Kenyans wenye watawatch wataelewa. Kuna wazazi wenye wanakuambia na usilete hapa Mluya, na usilete hapa Mkikuyu, na usilete hapa Mkisii, na mambo kama hayo yanatutenganisha sana.
Yanatenganisha pia.
Naam. Kama tungeweza kuketi tu pamoja, tungeweza kukua pamoja. Lakini wajua hadi hapa nahisi ni kana kwamba ukabila upo, lakini si kama nyumbani, waelewa. Lakini wajua nini kitu ambacho kinafanya nafurahia? Kwa mara moja wote tumeungana. Gen Z in Kenya wameshikana wakasema sisi hatujui ukabila, sisi hatujui umetoka wapi, sisi tuko na kitu moja, uko na kadi, na kama uko na kadi one time.
We need to focus for
One time. Yani ukabila ambao ulifanyika 2022 umetuunganisha ili tuseme sasa 2027 hakuna ukabila, kila mtu anatoa huyu jamaa, na hiyo ndio inanifurahisha.
Na kama unahisi tunaweza kufanya kitu gani kama East Africa, kama huku tuko Israel tukafanya kitu kama jumuiya kama East Africa?
Mimi nahisi kana kwamba tunaweza ungana vizuri sana katika events na nini.
Events, yeah.
Naam, kwa sababu lugha tushaelewana.
Yeah, sure.
Waelewa. Lugha nikipatana na Mtanzania, kitu ambacho kitafanya nijue huyu ni Mtanzania Ni ngeli.
Ni Kiswahili.
Ngeli.
Ngeli Kiswahili.
Ngeli, ndugu. Mnazungumza je na ngeli? Ati samaki hawa. Hii ni samaki hizi, ndugu, unasema nini?
Sisi tunaongea Kiswahili sanifu.
Naam, sa hiyo ndo tofauti, lakini wajua hiyo already ishatuunganisha. Wajua.
Yeah, sure.
Nakumbuka wakati mmoja nilikuwa nafanya katika kampuni kule Rishon Lezion.
Rishon.
Na nilikuwa nafanya na Waswahili wa Tanzania.
What is it?
Nilikuwa nafanya na kina Grayson, nilikuwa nafanya na kina Colin, nilikuwa nafanya na kina Jeremiah.
Grayson, yeah. Yeah.
Na hao Wahibrania ambao tulikuwa tunafanya kazi nao, hata tulikuwa na kina Winnie, au Wahibrania hawangeweza jua kama sisi ni Wakenya na Watanzania.
Okay.
Tulikuwa tunakaa eneo moja wakati wa kukula Kiswahili, Kiswahili tupu, na ilikuwa inafurahisha.
Okay, Kiswahili moja. Yeah, Swahili tu. Maisha.
Lakini sasa tukiweza kuungana kisha tuweze kufanya events pamoja, tuweze kujua hawa wanafanya nini kule bara, hawa wanafanya nini Kenya.
Events, yeah. Hawa wanafanya
Naam.
mkajumuika pamoja afu ikatokea kitu fulani hivi amazing.
Naam. Naam, inaweza kuwa amazing sana. Kama vile najua trip ya 14th nilihata 14th February, watu walipokuwa wanaenda kule Hermon, lakini ilinipendeza sana. Picha naona rafiki zangu kutoka Kenya, kina Vini walikuwa huko na wako kule kwenye barafu, wamevaa zile maskafu na nini, alafu naona pia kule kwa background naona Naam, kule background naona kina Colin wako huko wanacheza, nasema huyu ni Mkenya, huyu ni Mtanzania, wako pamoja.
Wapo kwenye mabarafu, kwenye ice. Yeah, sure. Unajifeel kama uko London.
Mambo kama hayo yanaweza kutuleta pamoja sana.
Inaweza kuleta pamoja, sure.
Pamoja sana.
Na chingine cha kuchangia kama sisi vijana, unahisi tuna mchango gani kama vijana kwenye kudumisha Kiswahili? Maana sasa hivi Kiswahili ndio lugha ambayo I think kwenye Afrika ndio lugha ambayo kidogo pekee ambayo ya asili ambayo inazungumzwa ni Kiswahili.
Naam. Naam.
Lugha nyingine zote ni zimeletwa na wakoloni.
Ndugu, wajua ukisema hivyo na mimi mwenyewe nang'ang'ana hapa kuzungumza Kiswahili.
Kiswahili. For me na feel happy kuzungumza Kiswahili.
Lakini wale ambao wananijua mnajua kwamba this is an improvement. This is an improvement.
Mjaluo
Kukaa na Waswahili imefanya naam, Wajaluo na Kiswahili.
kwanza kuzungumza Kiswahili.
Njia tofauti. Lakini this is an improvement. Lakini nahisi ni kana kwamba ni integration tu. Ni integration tu.
Integration.
Wajua sisi wa Kenya hata kama tuna nena kwa kimombo bado tuna integrate Kiswahili sana sana sana.
Tuna integrate Kiswahili.
Hata kwa kimombo hivyo. Wajua, nilikuwa naongelesha rafiki yangu fulani, alikuwa huku kisha akaenda UK.
Alikuwa huku. Okay.
Alikuwa ananiambia kwamba hata mkikuwa katika zile terminals za ndege, naam, utajua Mkenya tu.
Sababu za ndege.
Mkenya atakuwa kwa simu anaongea katika kimombo, ako katika kimombo, lakini unasikia see, I told you, uko like huyu ni Mkenya.
Ana mix Kiswahili. Ana mix. I go. Okay.
Si, uelewa. Kuna vile ambavyo tunazungumza kama Wakenya na tuna integrate Kiswahili katika mazungumzo yetu.
Kiswahili, yeah.
Na sisi wenyewe pia tukiweza kuzingatia tu Kiswahili. Najua sisi hatuwezi zingatia ngeli kama nyinyi na all the rules and stuff, lakini I feel like kama tunaweza jieka mbele, tusione ni kana kwamba ukizungumza Kiingereza ama Kimombo you are a little bit better than anyone else.
100% ngeli Yeah.
You're not better than anyone else.
Yeah, you're not better.
Wewe ni Mwafrika.
Okay.
Ukitoka huku nje, ndugu, nakwambia wataangalia ngozi yako.
Wataongea hata ongea Kiingereza.
Hata ongea Kiingereza aje, wataangalia ngozi yako ndugu.
Ajabu from Africa.
Naam, even if you speak the best English, watajua tu ni Mwafrika kwa sababu ya rangi.
Even if you speak fluent. Yeah. Ya rangi.
Kwa sababu ya rangi. Kwa hivyo kama tunaweza tu integrate kila siku kuzungumza, tutakuwa sawa.
Okay.
Tujizatiti, tunajua kitu kilichotuleta hapa. No matter how hard it is kupata lengo letu, tung'ang'ane tu. And wao wanasema baada ya dhiki furaha. So tung'ang'ane tu, let's miss our parents nyumbani, lakini tunajua nini tunafanya hapa.
Nafanya, sure.
No. No.
So shout out kwa wanangu wote wa Kenya, wanangu wa TZ.
No.
Ilikuwa time nzuri na mwanangu Sami.
Now shout out to all the Kenyans hapa.
Yeah.
Tunawapenda, tuendelee kufanya kazi. Shout out to all the Kenyans back at home, Gen Z. The Tuko Kadi Brigade, chukua kadi yako, kadi yako, CV yako, future yako.